Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi ya kwanza kukushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Na nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa jinsi anavyoliongoza taifa letu kwa viwango ambavyo kila mtu anakiri, na kazi yetu ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuchaguliwa kwa kura zote na bunge hili la Jamhuri ya Muungano kuwa spika wa bunge letu. Hakika Mbeya imetupa mtu, hakika Magufuli alimuona mtu makini, hakika aliyekuteua kuingia kwenye bunge la katiba aliona mbali, na leo Watanzania tutashuhudia uwezo wako katika kipindi cha uongozi wako. Mheshimiwa Spika, nisiwe mwizi wa fadhila, niwapongeze wabunge ambao wamepata dhamana ya kuaminiwa na rais kwa nafasi mbalimbali, na nimpongeze ndugu Shangai kwa kuchaguliwa na wananchi wa Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, nianze mchango wangu sasa. Kwanza kwa kuwashukuru waliowasilisha taarifa za kamati zote mbili, lakini nianze na kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka tumekuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya wananchi au watumiaji wa ardhi na hifadhi zetu za taifa kwa muda mrefu. Na Rais wa awamu ya tano aliunda kamati ya makatibu wakuu na mawaziri, na baada ya kazi kukamilika alisema maamuzi yatatolewa. Kwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema kazi inaendelea, alitekeleza uamuzi huo kwa kufanya uamuzi wa haraka, na kwa muda mfupi sana aliweka historia ya kuwatuma mawaziri wapatao 8 kuzunguka nchi nzima kutoa maamuzi ya serikali ya kilio cha muda mrefu cha wananchi wa maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mawaziri hawa 8 wakiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi wakati huo akiwa waziri wa ardhi walifika jimbo la Simanjiro kutokana na mgogoro uliokuwepo kati ya kijiji cha Kimotoro kwa upande mmoja na pori la Mkungunero Game Reserve kwa upande mwingine, lakini pia kushughulikia mgogoro uliokuwepo kwa vijiji vya wilaya ya Kiteto kwa maana ya Kiushibwa na katikati, lakini kushughulikia pia mgogoro ulioko kati ya Mkungunero na jimbo la Kondoa vijijini la Mheshimiwa Ashantu Kijaji. Na Mheshimiwa Spika, maamuzi yale yalitangazwa na wananchi walipata faraja na hakika walimsifu sana Mheshimiwa Rais. Kinachoshangaza mpaka sasa, baada ya maamuzi na maelekezo ya Rais ambayo yalikuja kutamkwa na mawaziri, watendaji na wataalamu walioambiwa wafanye kazi hiyo, Mheshimiwa Spika, mpaka sasa wameshindwa kukamilisha kazi hiyo kwa sababu wanazijua wao wenyewe. Ombi langu kwa Waziri Mkuu na kwa serikali, wale waliotumwa kufanya kazi hiyo wakamilishe haraka ili wananchi.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ole Sendeka, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Vincent.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa. Mchangiaji anaongea vizuri sana juu ya mawaziri hawa. Mheshimiwa Spika, kweli walitumia fedha nyingi kuzunguka kuja kutatua migogoro hii, lakini cha ajabu wataalamu waliachiwa hii jukumu la kusaidia kutatua migogoro hii, wenyewe wanasema wanahitaji maelekezo kutoka kwa wahusika kwa barua. Kwa hiyo nampa taarifa kuwa serikali sasa ipeleke maelekezo kwa barua ili sasa migogoro hii iweze kuisha sana. Asante sana.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, mimi napokea taarifa yake na niungane naye kuiomba serikali ifuatilie kazi ambayo watendaji walipewa ya kuhakikisha kwamba wanamaliza mgogoro huu ili ahadi ya rais iweze kuwa ni ya kweli kama alivyoahidi mwenyewe. Mheshimiwa Spika, niende sasa katika swala ambalo ninaliomba bunge hili lijipe muda wa kuungana na kamati ya ardhi, maliasili na utalii kupata muda wa kulitafakari. Nalo ni swala la mgogoro uliopo katika maeneo mawili ya wilaya ya Ngorongoro. Kwanza, tarafa ya Ngorongoro yenye kilomita za mraba 8,000, eneo ambalo kuna maisha ya mseto kati ya wanyamapori, binadamu na mifugo inayofugwa na binadamu, ambayo imeanza mwaka 1959. Mheshimiwa Spika, na mgogoro mwingine ni katika eneo la kilomita 1500 za tarafa ya Loliondo ambayo inatakiwa ifanywe kuwa ama game reserve au game control area. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni vizuri sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaelewa. Ni vizuri likapata muda wakati serikali inafanya tathmini, Bunge lako Mheshimiwa Spika likapeleka kamati ya kuyajua mambo haya, kwa sababu upotoshaji unaoendelea kufanywa na baadhi ya vyombo vya habari na upotoshaji unaofanywa na social media hakika hauwatendei haki wananchi wa Ngorongoro. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu maneno haya ya gazeti la Jamhuri la tarehe 1 mpaka 7 Februari. Linasema hivi: Loliondo na Ngorongoro kwa ujumla wake ni za Watanzania. Hivyo sote tuna wajibu wa kuona ikiendelea kuwepo ili iwe na manufaa kwa Watanzania na walimwengu wote. Haiwezekani kabila moja katika nchi likatae kutii mipango ya serikali, hasa ikizingatiwa kuwa kinachofanywa na dola kina manufaa makubwa kwa umma na kwa nchi. Haiwezekani, narudia, haiwezekani kabila moja likatae kutii. Mheshimiwa Spika, mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, lugha hii sio lugha njema hata kidogo. Haiwezekani, unaposema haiwezekani kabila moja, wanaosemwa hapa walioko Loliondo na walioko Ngorongoro ni kabila moja linaloitwa Wamasai. Wamasai hawa wamekuwa waungwana kwa uhifadhi. Kama kuna kabila lililoonyesha uhifadhi bora na kuweza kuishi kwa wanyama na wanyama katika eneo moja bila kuwadhuru, ni tarafa ya Ngorongoro katika wilaya ya Ngorongoro, ambalo wengi wa wananchi wanaoishi hapo ni Wamasai. Lakini wananchi hao hao, Mheshimiwa Spika, walitoa ardhi yote ya Serengeti, walitoa ardhi yote ya Tarangire, walitoa ardhi yote ya Ngorongoro, walitoa ardhi yote ya Lake Manyara. Leo unapozungumza kilomita za mraba 1500 ambayo Mheshimiwa Waziri Pinda aliundia tume, na baada ya tume yeye mwenyewe alikwenda. CCM iliunda tume iliyoongozwa na Dr. Mwigulu Nchemba, na mimi nilikuwa mjumbe wake. Tukaleta taarifa. Waziri Mkuu wakati huo Mheshimiwa Mizengo Pinda akaenda Loliondo, akatoa tamko la serikali juu ya msimamo wa serikali kuhusu eneo la Loliondo na msimamo wa serikali kuhusu eneo la Ngorongoro. Wakati huo huo Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, baada ya kelele kuendelea, alisema hivi akiwa kwenye matibabu, na haya ni maneno yake, naomba ninukuu Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako. Haya yalikuwa ni tarehe 23 Novemba 2014. Na mimi naomba ninukuu kwa sababu aliandika kwenye Twitter yake kwa Kiingereza. There has never been, nor will there ever be any plan by the government of Tanzania to evict the Maasai people from their ancestral land. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya Rais wa awamu ya 4 baada ya kelele za waandishi wa habari kutumia social media na kutumia magazeti yao kutuma ujumbe usio mzuri kwenye ulimwengu mzima. Hata leo naungana na kamati wanaposema, Mheshimiwa Spika, mfumo wa matumizi bora ya ardhi, usimamizi hafifu ndio unapelekea tishio hili lililoko Ngorongoro. Nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, magazeti haya ambayo nilikuwa nanukuu ambayo ni mengi hapa ninayo, yalikuwa ni matokeo ya semina iliyofanywa na Dr. Fred Manongi, kamishna wa uhifadhi wa Ngorongoro, kwa kuwaita wahariri wa habari ili watoe picha wanayoitaka wao, na huku wanasahau kwamba hata logo yao ya kuanzia ya mamlaka ya Ngorongoro ina kichwa cha faru, ina picha ya ng'ombe hapa kuonyesha kwamba Ngorongoro ni kwa ajili ya ufugaji na uhifadhi. Lakini anasahau section 6 ya sheria iliyoanzisha mamlaka ya Ngorongoro inasema hivi, Mheshimiwa Spika, na mimi naomba ninukuu tena ili hao wenzetu waelewe kwamba walioko Ngorongoro hawako kwa ajali. Inasema hivi, the functions of the authority shall be to conserve and develop the natural resources of the conservation area. Ya pili anazungumza to promote the tourism, na ya tatu to safeguard and promote the interests of Maasai citizens of the United Republic. Hizo ndio malengo makuu matatu. Naomba niishie hapo kwa sababu ujumbe wenyewe umefika, lakini kwa kukuomba Mheshimiwa Spika na wewe utupe muda, isaidie kamati hiyo iende Ngorongoro, ikae na wananchi wa Loliondo, ikae na wananchi wa tarafa ya Ngorongoro. Serikali nayo iunde tume yake, tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Amewaambia wasaidizi wake, nendeni mkakae na viongozi wa mila na
Dakika moja Mheshimiwa Ole Sendeka, dakika moja maliza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, dakika moja. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba viongozi wa serikali wakakae na viongozi wa Ngorongoro, wakae na viongozi wa mila wa Ngorongoro ili watafute ufumbuzi wa namna ya kuishi kwa kuendelezwa kwa ufugaji na uhifadhi katika eneo la Ngorongoro. Ninachoomba serikali isimamie maelekezo ya Rais kama alivyokwisha kuelekeza. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.